Na wakazi wa mtaa wa Muthurwa hapa jijini Nairobi wamejitokeza kulalamikia hatua ya mmiliki wa karakana iliyochomeka eneo hilo wiki jana kwa kurejea kujenga upya kiwanda chake cha kuchanganyia kemikali zilizosababisha moto. Na wakazi wanasema kwamba zimamoto wa Nairobi walitumia zaidi ya saa 8 kuzima moto wa wiki jana ambao ulitokea karibu na makazi yao. Na kwa mujibu wa wakazi wa mtaa huo ulio kwenye ardhi ya shirika la reli nchini, polisi wanadaiwa kutowajibikia usalama katika kiwanda hicho hata baada ya mkasa wa wiki jana uliotokea katika mtaa wa Embakasi ambapo watu 6 walifariki na wengine zaidi ya 300 kujeruhiwa.
Ukiangalia kuna wenye walikuwa wanaosha oil, wanarecycle oil na inatumia petroli na mafuta. Unaona hiyo moto iliwaka more than 8 hours na ilikuwa inatoa fumes zenye zilistua Nairobi mzima. Ukiangalia hiyo moshi venye ilitoka. Sasa sisi tunakuwa na concern, maana chemicals zilikuwa zinatumika pale mahali ni chemicals zinafaa pia zichunguzwe, maana tuko karibu na residential. Ndio tunajua ni ajili ya watu wanafanya kazi pale, lakini pia lazima tuweke caution ndio vifo zisitokezee. Na sasa tunaona kifo itatokezea tena hapa mahali, maana wanakuja wakijenga bila kuweka hiyo safety precaution.
It's either watoe ama wasongeshwe ile space yenye wameambiwa wasongeshwe, kwa sababu pia wanaleta vichwa ngumu. Na kionyesha vichwa ngumu, hata sisi tuonyesha vichwa ngumu juu sisi ni wakazi wa hapa. Juu sisi ndo tunazidi kuumia hapa, ni kama moto ingine itatoka na itakuwa ni mbaya.
Vitu zilichomeka, watoto wakaumia. Hata saa hii watoto wajaenda shule, wengine wako Mbagathi, Mama Lucy, juu ya hiyo moshi pia iliwa affect sana, na kulikuwa na newborn pia wengine. So tuko naomba kama serikali inaweza amua ikuje tusaidie, at least vile walienda wakaongelesha watu Embakasi, wakuje pia wakutane na watu wa Muthurwa.